Asipobadilisha utayari wako, kuna vitu ulikuwa umevisahau. Mungu akikubadilishia utayari, utaanza kuvikumbuka. Kuna vitu vilikuwa ni vigumu kufanyika kwako, Mungu akikubadilishia utayari wako, utaanza kuvifanya kwa wepesi. Unapokamatwa miguu yako, kuna spidi inakamatwa, kuna utayari unakamatwa. Kuna namna mazingira yakikukamata, nguvu za giza zikikukamata, utakuwa unafanya jambo na unaona linakuumiza, lakini huwezi kuacha. Una company inayokuumiza, lakini huwezi kufanya, huwezi kuiacha. Kuna boyfriend hajakuoa anakupiga na huwezi. Una mdada huyo nje tunakuona superhero, lakini ndani wewe ndo unakuna nazi, wewe unaosha vyombo. Tayari wako ukikamatwa, hautaona shida unayoyafanya, utaona ni sawa. Je, kunaga una mtu unamuona maisha yake unamhurumia, lakini yeye usishindane naye, shindana na hatua zake. Mungu umtengenezaga mtu mmoja, na huyo mtu akirudi anakuwaga ana nguvu ambayo inaweza ikaambukiza wengine ili waweze kutoka kwenye utumwa. Mungu akitaka kubadilisha familia, hadili na familia yote. Mungu anamuokoa mmoja tu, na Mungu akimwokoa mmoja, Mungu wekaga nguvu ya utayari ndani yake, na hiyo nguvu akirudi nayo kwenye familia, automatically mkubwa anaanza kuokoka, mdogo anaanza kuokoka, baba anaanza kuokoka, mama anaanza kuokoka, wanaanza kumpenda Mungu. Lakini Mungu alitafuta mlango wa mtu. Leo tukiomba wewe Mungu akakufungua miguu yako, kuna watu wengi miguu yao itafunguliwa kwa sababu ya uwepo wako. Kuna watu wengi hatua zao zitaachiliwa kwa sababu ya uwepo wako, kwa sababu Mungu anakutafuta wewe, amekutenga, amekuleta Midian, anakutengeneza, amekuleta kwenye mlima, anakutengeneza. Hatua zako ziachiliwe. Hatua zako zikiachiliwa, utakuwa na uwezo wa kukanyaga, hakuna atakayeweza kukuzuia.